Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Moja kati ya sababu ambazo zilimfanya arudi ni kwamba imekuwa proven leo. Yani leo ameamua prove kila kitu kwamba alirudi Tanzania ghafla kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi kile alivyosema kwamba anatakiwa amerudi Tanzania kwa sababu amepigiwa simu na rais, watu wengi sana walikuwa wanambeza. Kwa mfano hata Baba Levo naye pia aliweka posti nyingi sana kwamba akidai kwamba jamaa amechanganyikiwa kafukuzwa Marekani kwa sababu show haziendi na vitu vingine kama hivyo. Alafu sasa atafute jinsi ya kurudi Tanzania, akaona bora asingizie kwamba ameitwa na rais. Sasa ni kwamba issue iliyotokea ni kwamba bwana Harmonize alivyorudi tu Bongo, akafunguka ukweli kwamba aliitwa kweli, amepigiwa simu na rais, na kutokana na kwamba kuna tamasha ambalo litafanyika mjini Arusha, jijini Arusha huko Tanzania, ambapo akadai kwamba ni wiki ya nenda kwa usalama. Sasa katika hilo tamasha yeye atakuwa ni moja kati ya watu ambao wataperform. Watu walidhania kwamba ni uongo. Sasa of course kila kitu kiko wazi. Na of course alivyorudi tu Tanzania, ukiachana ile interview, moja kati ya matukio mengine makubwa ambayo ameyafanya Harmonize ni kwamba ameenda kuperform katika moja kati ya kumbi mpya tu za starehe zimeanzishwa hivi karibuni, inafahamika kwa jina la Mansion TZ. Ameenda kuperform hapo Harmonize siku ya jana, na nimekupostia hapa posti ya show nzima kuanzia show yenyewe mpaka after party, nimekupostia hapa jana, nadhani utakuwa umeicheck. Sorry, nimekupostia leo asubuhi. Kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa umeicheck of course. Hiyo ndo show ambayo iliyotokea kule Mansion, ambapo ni moja kati ya kumbi za starehe kubwa sana hapa jijini Dar es Salaam. So Harmonize aliandika pale kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliandika kwamba we outside tomorrow Mansion TZ, I'm going out with my team tomorrow, turn up for the album, meet me there, akiwa anamaanisha kwamba atakuwepo Mansion pale na timu yake nzima kwa ajili ya kuperform na vitu vingine kama hivyo. Akaandika pale I'm back kwamba amerudi. Na tumepita katika hiyo page ya hiyo sehemu hiyo ya starehe ambayo inafahamika kwa jina la Mansion, tumekuta pia wameposti kuhusiana na show ya Harmonize kufanyika. Wameandika kwamba fresh from his tour, fresh from his American tour, meet the one and only Harmonize TZ hashtag jeshi at the Mansion at Saturday 20 November will be on the box. Ameandika hivyo. Wameandika kwamba bwana siku ya tarehe hiyo hapo Jumamosi tarehe 20 atakuwepo pale Mansion, kwa hiyo watu wasogee kumcheki. Of course bwana, tumecheki show aliyofanya pale, ilikuwa ni bomba bonge moja la show. Kama umecheki video iliyopita basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba nini kilitokea. Lakini ukiachana hilo pia vile vile sasa kitu rasmi ambacho kimemleta Harmonize Tanzania kinaenda kufanyika mnamo tarehe 23 mwezi huu hapa Novemba. Ni kwamba mnamo tarehe 23 Novemba bwana Harmonize ataenda kuperform kule Arusha katika tamasha ambalo linafahamika kwa jina la, hii ni maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama, itafanyika kule Arusha, na akiwa mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uwanja ambao utafanyika tamasha hilo au maadhimisho hayo utakuwa ni uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha. Kwa hiyo Harmonize of course atakuwepo. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize mwenyewe akiwa yuko, nadhani alikuwa airport Tanzania pale leo, ukizingatia leo ni tarehe 22 na kesho ndio tarehe 23. Kwa hiyo sasa hivi hapa ni kwamba habari imetufikia sasa hivi hapa akiwa Harmonize yuko Julius Kambarage Nyerere International Airport, yani uwanja wa ndege wa taifa pale. Ni kwamba Harmonize bwana amepost, ameandika kwamba bwana Arusha, my president will be there, akiwa anamaanisha kwamba Arusha rais wangu atakuwepo hapo tomorrow and your boy tomorrow atakuwepo hapo kesho pamoja na mwanenu, yani your boy, he's on the way, and yuko hapa njiani anakuja, see you tomorrow, tuonana kesho. Sheikh Amri Abeid Stadium, everybody pull up, akiwa anawaambia watu wasogee kwa ajili ya hilo tukio. So ile issue ambayo watu walikuwa wanadai kwamba ni uongo uongo, Harmonize amerudi Tanzania, hususan Baba Levo alikuwa ameposti sana hizo habari kwamba Harmonize amerudi Tanzania kwa sababu ameishiwa vitu vya kufanya kule Marekani, kwamba show zimebuma na nini na vitu vingine kibao. Hapana, ni kwamba Harmonize amerudi Tanzania kwa heshima ya Mheshimiwa Rais ambaye amemwambia awepo pale Arusha kwa ajili ya kuperform katika siku ya maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama. Na hilo ameliprove leo kwa hii post ambayo ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram kwamba nini kinaenda kutokea.
So it is what it is. Bwana, naona sasa watu ambao walikuwa wanahisi kwamba walikuwa wanazungumza habari ambazo ni ndivyo sivyo, naona hii ni aibu sasa imewashika baada ya Harmonize kuprove kwamba kweli atakuwepo Arusha pale na ni kwa ajili ya hiyo show ya maadhimisho Nenda kwa Usalama. So Abu Kibanga naye pia amepost, ameandika bwana Konde Boy atakuwepo kwenye maadhimisho ya weekend ya wiki ya Nenda kwa Usalama huko Arusha kama alivyosema, alivyoshtua tu pale Tanzania, Dar es Salaam siku ya juzi. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen bwana. Kumbuke tu kwamba baada ya hiyo maadhimisho yao ya weekend Nenda kwa Usalama ambayo atafanyika mnamo tarehe 23, yani siku ya kesho Jumanne, ni kwamba tarehe 27 kutakuwepo na pia vile vile kutakuwepo na tamasha tena kubwa ambalo litafanyika kule Mtwara la Ibra. Japokuwa kuna vitu vimeanza kuingiliana, kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu kitu gani kimeanza kuingiliana. Ni mambo ya nguvu za kishirikina zimeanza kuingilia tamasha hilo la Ibra kule Mtwara. Maana Ibra ameamka leo asubuhi, ameweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa inaonyesha watu wamekuja kuvunja nazi nyumbani kwake. Sasa hatujajua kwamba wamedhamiria kumzuru kufuatia tamasha hilo au ni kwamba tu wameamua kumtisha au namna gani vipi, lakini it is what it is. Hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba mambo bwana yameanza kuwa mazito, vituko na vihoja vimeanza kujitokeza. Lakini all in all ndo habari ndo hiyo bwana, ni kwamba Harmonize bwana anadondoka Arusha kwa ajili ya kwenda kuperform, na tutaifuatilia pia hiyo show tuone nini kitatokea, watu watampokea vipi, nini kita happen jukwaani, maana anaenda kuperform mbele ya rais mpya kabisa wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu, ambapo yeye mwenyewe Harmonize amedai kwamba amerudi kutokana na kwamba alipigiwa simu arudi Tanzania kwa ajili ya tamasha hilo. Lakini ndio hivyo tena, kwa vile mambo yashaingiliana jumla tunasikilizia, maana ana matamasha kama mawili hivi ya kuperform. Gachana hilo anatakiwa aende Dubai, na pia vile vile nahisi pia na Ngwanda kule sijaona Mtwara, na kwenye pia itabidi attend kwa sababu mke wake au girlfriend wake mpya kabisa Harmonize anayefahamika kwa jina la Brianna TZ, mwanadada mwenye asili ya mwanadada mwenye asili ya Australia, ameambiwa kwamba naye pia atakuwepo. Yani ni moja kati ya watu ambao wata happen kule Mtwara. Moja kati ya watu ambao watatokea Mtwara, basi naye pia Brianna atakuwepo kule nadhani, na Harmonize naye pia obviously atakuwepo kule. Kwa hiyo ni kwamba ukiangalia hapa ratiba ya Harmonize bwana, kiukweli mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi sana, lakini kuhusiana na hili swala la Brianna kuwepo kule katika show ya Ibra nitalizungumzia on the next video vizuri kabisa, ni kwa undani ili ufahamu na utambue nini haswa kinaenda kutokea huko Mtwara. Naona mambo kweli yanaenda faster, mambo yanakuwa mazito, mambo yanakuwa puta puta, yani ni mbilinge mbilinge kweli kweli. Lakini ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue ambayo nimetoka kuizungumzia hapa leo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.